Ladies and gentlemen, going live right about now is the Quorum Show. Starting us off this beautiful afternoon, Avril na Wanjine wanasema Uyu Wendo. Together na design ya hiyo mambo inaweza kuwa fantastic, fantabulous. Welcome to the Quorum Show, 2:33 p.m. East African Time. Yes, sir. Abon Mr. Sami Muthondu is my good name now. I will pull this song from the top. Wanjine, Avril, Wendo. Let's get it.
Oh, yeah, yeah.
So Fresh is on the beat.
AUJ, Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno.
run this.
Yeah. Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Yeah, yeah. Ndarora kũrĩa twambanĩrĩirie nawe, nyonaga hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ aya maugaga you're not good for me. Now they got nothing on we. Tuko mahali they wanna be. Girl, you are my fire, yeah, yeah, yeah. Milele you and I, yeah, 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 yeah. Tumejana, yeah, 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 yeah. Na ndirauma haha. Wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Yeah. Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Oh, yeah.
I feel angels and angels wamenizingira mi. I feel love and love ukinikumbatia mi. Makes up for all the tears that I cry and all the pain that's been inside. Could it be that you're the one for me? Oh, ũyũ wendo. Sikudhani kama kuna upendo like this, like this, like this.
Yeah.
Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Yeah. Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Oh, yeah. Mpenzi, come closer to me. You know I want you so. Wine slow, ndũkaigue thoni. Put some maringo on it. Baby, come closer to me. You know I want you so. Wine slow, ndũkaigue thoni. Put some maringo on it. Wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Yeah. Ũyũ wendo ndiobĩtũkĩte na design ĩno. Oh, yeah.
Yes, sir. Yes, sir. Ũyũ Wendo. That is Avril wamelink up right there na Wanjine. Fading 2:37 p.m. East African Time. Na Kuna watu wanasema ati huko huo kwa hii dunia hakunaga wendo, lakini Avril na Wanjine wanatuambia ũyũ wendo hii together na that design Inaweza kuwa guanist.
Jama. Yeah, man. That is Wanjine and Avril.
Avril mwenyewe amelika. Umesikia hata Avril akiimba Kikuyu?
Imagine, let me tell you, you know, once you start growing older and more mature, you embrace your roots, you embrace your true self.
Wallahi.
Like leo nimesikia wimbo ya Kayamba Africa, nika feel like, you know.
So Avril,
gani ya Kigosho ya Kayamba Africa?
Kayamba Africa wako na Kigosho. Zao ilikuwanga tu ile inaitwa Gukinyokia.
wako na Kigosho. Gukinyokia okaora.
Ya
Exactly. That's, twerk is a very bad word.
Hizo lions zinasifu Mungu.
The lions were not twerking.
Zinakuanga zikisifu Mungu design ingine.
But I'm loving how Avril has grown to such levels that she can now embrace her Kikuyu side and just, you know, let it glow, let it go.
Bana.
Yani wimbo safi, wimbo ina tabia mbaya.
Wimbo clean, lakini next nataka sasa tuwaharibie tu mitambo kidogo.
Waharibie.
Wimbo tunacheza hapa inaitwa Misbehavior.
That's why we are here.
Na watu wamecombine kwa hiyo wimbo wanaitwa Boutross, Savara na Fathermoh.
Au hakuna kitu inaweza tokea mzuri hapo.
There is nothing holy about that, bana. Yes, yes, sir. You tuned in to the biggest, the baddest, gonna show across East, Central and South Africa shall dominate.
yeah, man, yeah, man,
We are coming from my Seychelles people.
Yeah, man. Tunawalola, this is the Quorum Show.
Yes, sir, yes, sir. Acha tuweke makelele mingi.
Weka yeye.
Ndio hiyo makelele. Yes, sir.
Kwanza Biko ako maarea. Ile pesa tutakula leo.
Biko the big CEO, vile umetafutwa huku kwa hii Frequency.
Mimi wacheni niwaambie. Nilikuwa rehab, just in case you didn't know.
Wewe Usikuje.
Aya.
Nilikuwa rehab. I was rehabbing.
Watu wa rehab watatuhubiria.
Haya.
Rehab. Nilikuwa nimeaddictiwa na kila kitu, alcohol, sukari, chumvi, pombe. Nimesema po alcohol na, oh. Unaona? Mental issues. But I am back, manze. Hey, bana.
Sasa hutaki Kuokoka?
Wameniachilia. Nimeokoka. Si na sasa unaona nimerudi, nilinyoa dread. Sasa siku hizi ni mambo ya Church.
ni mambo na mtaratara.
Hata wasichana nakatia siku hizi ni mausher.
Hapana bana. Bado tiana.
Sasa tunafaa kuacha. Sijaona kwa Bible mahali imesema tuache.
Hata ndio pastor anaanzaga nayo, anasema hataki usherati.
Hapana, kwa pastor wetu hiyo kanisa naenda siku hizi, anasema ni vizuri kujiongea.
Kwe areas.
Kwe area.
Kaba kwe areas.
Area Yourself.
That's what's up.
Yes, I man.
Now, speaking of kwe area, let me tell you guys the lowdown. Na nitawaambia before tukiendelea na hiyo wimbo ya tabia mbaya, nitawaambia, by the way, there is a guy called, you know Kondele Man?
Kondele Man.
Mmesikia
Huyu mtu wa marosi, ni mtu wa mapenzi.
Ni mtu wa mapenzi, lakini anaimbaga mariddim TikTok.
Yes, sir.
Ni mtu ako na kikosi yake. Na juzi juzi wameingia pale kwenye mitandao wakaanza vita na dem, madam called Nyako. Mnajua Nyako?
Nyako Amela juzi juzi tu.
From US. Ako ma area, si
Ako ma area.
Sasa.
Yes, sir.
Sasa Kondele anasema hana nyumba, hana hii, hana hii, hana hii.
Daddy.
Kumbe watu wameingia kwa social media na wakamtumia pesa kwa M-Pesa. Kitita cha pesa.
Kitita sio.
Haambii Nyako. Nyako wamechukuana na watu wake, wamechanga, wamechanga, wamechanga around 30,000. Wakafanya shopping, wakasema tupatie Kondele kwa sababu anateseka.
Anateseka huku nje.
Kumbe Kondele, sijui kama ni mumama amemuweka ama ni yeye ameweka mumama.
Yes, sir.
What is the arrangement?
Kuna mtu amewekwa.
So Kondele
Kuna mama na kuna Kondele man na kuna kuwekwa.
Exactly. So hii shopping,
Someone has been wekwad.
Yes.
So unajua ukibuyia mtu shopping unapeleka kwake. So it is not clear if this guy has a house and or if he's lying about it. So he says he doesn't have a house. Asaidiwe. But the shopping imepelekewa mama fulani. Sawa? So she asks him, "Hii pesa ulipatiwa ilienda?" 'Cause she discovered he was given money. Wewe ungekuwa wewe ungesema nini? Umepewa pesa kitita, alafu Kesho nakuja kubuyia shopping unaniambia
Bills, taxes.
Buda, Pesa ina evaporate tu.
hauna nyumba.
Taxes, Tax,
Toka kwa nyumba. Ukitoka kwa nyumba pesa ina evaporate.
Kwani watu wanataxiwa pesa ngapi hii Kenya?
Hebu uliza Ruto. Sasa kuna tax ya kila kitu. Tax Breathing, tax ya kusweat.
For real? Nah, bana, nah, we need
Wewe, ni kunoma. Kondele man ako tu sawa. Pesa ili lost kwa taxes.
Hapana, we need,
Let's understand.
Amesaidia hii kwanza nchi sana. Analeta more money in
We are supposed to have him, by the way. Atakuja atuambie pesa iko wapi na kama alitugawia atuaseme.
Na kama alifanya hii kitu kina Boutross wanaongelelea inaitwa misbehavior.
Imagine.
Atuambie.
Yeah, man.
Yes, sir, you're tuned in to the Quorum Show, the biggest, the baddest, and the Gwane show. And right about now, nacheza Misbehavior. Let's get it from the top.
That was
Yeah. Wow.
You are now listening to the sounds of the
Yeah, hey, yeah, hey, okay, hey. Closer, no distance. You like me, you're Mr. Wine, Calypso, me like it.
Pombe inani bam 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 bam. Labana kashata
misbehave hizo haga za mchaka. Ye ni mrembo.
Ye ni dan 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 da.
Yeah.
Bana kashata misbehave na hizo haga za mchaka.
Yeah, hey. I told my wife wacha ni misbehave. Vile yo makalina ni instigate. Wanna die bank na misi CBK. I broke your heart and I do it again. So I went on a date with this big mama. All this pressure I had to discover. Boy flana go, eh. Najua home madam. Is he being jealous or am I being stubborn?
Pombe inani bam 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 bam. Labana kashata
misbehave na hizo haga za mchaka. Ye ni mrembo
lakini ye ni dan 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 da.
Jaba na kashata misbehave na hizo haga za mchaka. Ye ni mrembo lakini kausunda kauzimia kwa club ni mjinga. Ashaiosha TV radio na ufa. Jamani wale mi namchuja, mi namchuja. Nishaimpata kwa rodi nkamkuta, nikampeleka kejani nkaisunda, nikamtolea bakora kimchuda, ni makelele kelele nkambuda.
Pombe inani bam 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 bam. Labana kashata
misbehave na hizo haga za mchaka. Ye ni mrembo
lakini ye ni dan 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 dan.
Jaba na kashata misbehave na hizo haga za mchaka. Ye ni mrembo
Hey, dem ni mrembo like Don't do me, don't misbehave. Come closer, got the juice. 'Cause you been running, running, running. Gauge. Maji, nikiwa maji na kuji. Viatu zangu madre na tingisha manati. Pombe inani bam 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 bam.
Ye ni mrembo lakini ni
ABA Sound, baby. Sound, baby. Sound.
Vijana barubaru na wewe ya dada. I'm on a romantic call. Baby panda mti kama network ni blanda. I'm on a romantic call. Better option ni uelewe. I'm on a romantic call. Nimekunokia na techno kuhanga papana. I'm on a romantic. Better option ni wewe. Leo nimebai bamba, leta mama tuongee. Tulikosana tangu masikio nitoboe. Hii namba ni ya msee wa movie hapa base, usiku text uliwacha kubonda tangu kuku zenu ziende missing, mliacha kushuku ule mkisi. Kuna ukame na hope babako aliunda fence, naogopa sana kuliwe na fisi. I'm on a romantic call. Baby panda mti kama network ni blanda. I'm on a romantic call. Better option ni wewe, safa elewe. I'm on a romantic call. Nimekunokia na techno kuhanga papana. I'm on a romantic call. Better option ni wewe. Kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke, kieleweke, lazima
Some balls nipigane juu yako, nibonge na God nifike rorasho. Pia tuwatese Nairobi hadi Dar, couple goals too much outfits za Adidas. Kubali nikushike nikukunjie kwa cab, shukuru ex wako, I'm glad alikudamp. My gold una glitter killer, grass is greener when the thighs are thicker. Na picture hiyo tumbo ikibiga, nataka kaboy unadeka kwena sister. 2 hours on a video call na we, a minute we can do this all night. Ukigolo hakuna low, siwezi break, uko lonely, I'ma cruise to your end.
I'm on a romantic call. Baby panda mti kama network ni blanda. I'm on a romantic call. Better option ni wewe, safa elewe.
Cheating ni drugs, niko detox. Mfuna nipa uhai, kuna symptoms. Safisha signal.
Neza grow some balls nipigane juu yako, nibonge na God nimwitishe bei yako, nilale njaa unikalie kichapo, nibonge na gang ndo tufike rorash.
Romantic call. Baby panda mti kama network ni blanda. I'm on a romantic call. Better option ni wewe, safa elewe. I'm on a romantic call. Nimekunukia na techno kuhanga papana. I'm on a romantic call. Better option ni wewe. Kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke, kieleweke, lazima nikuweke, kieleweke.
Wacha kieleweke, we lazima kielewe, we lazima nikuweke. Wacha kieleweke, we lazima nikuweke.
Kielewe, kile wewe lazima kieleweke.
Kieleweke. Lazima tuelewe form ni wicha, form ni gani?
But let me tell you, unajua ni nini inaeleweka right about now? Azimio imesema them protests are back on. Lazima kieleweke.
Them protests are back.
We are back on the streets.
Holiday season.
Holiday season is back, my people.
It's a summertime.
Oh yeah.
Manze, mimi nakubaliana na watu wanataka kuandamana, especially kama ni hii hali ya maisha. Juu wacha nikuambie. Watu kama sisi tunaumia, man. We are addicted to everything and everything is expensive. How do you want us to survive with our addictions? Na rehab by then ni expensive.
Rehab mtu analipishwa, si ndio?
Wafra ni bure. No.
Kwa nini sasa unalipishwa nini?
Because kitu funny about rehab is that they have better drugs than the one you are using.
Zinashika zaidi.
Zinashika times 3 ya zenye hizi zingine zilikuwa zinashika. Zao ni mali safi, bro.
We? Aha.
Manze, watu waende wagome juu bei ya madawa by then ni expensive.
Bei ya madawa ni expensive.
Buda, sasa mimi niko na deni ya rehab. Mimi hata sijaijua unaweza kuwa na deni ya hosi.
Aha. Umepewa aje? Umeachiliwa na nini? Umewachia nini?
Imebidi niwaachie ile kabambe yangu ID.
Oi.
Nikawachia mali naishi.
Ehe.
Nimewachia signatures za kusema sitatoroka nchi. Sijui mbona natoroka naenda wapi.
Guy.
Vitu mob nimewachia, buda.
Mtu recovering anatoroka tena.
Alafu ijue the weirdest thing, wamekuja wakafanya evaluation ya vitu zangu kwa keja.
Ehe. Ah?
Ma TV, maviti, in case ni bro.
Kwani bili ni pesa ngapi?
It's painful.
Ulikuwa unatolewa nini mpaka madaimono? Ungeenda kwa pasta.
Wacha nikwambie, apparently mimi niko na ile damu yenye inakuanga easily addictive.
Ehe.
Or easily addicted.
Kuna damu easily addicted.
Kuna damu yenye kitu yoyote yenye unakula hivi kitu ati sasa damu yako can't do without it. I am one of those people. It is a rare condition, people don't know.
Ehe.
People don't know this.
Yes sir.
But it's very expensive to live with this condition. It's very sad.
Ehe.
I've had to be very strong, by the way, because nilikuwa nimequit maisha. You know.
Maisha ulikuwa umequit.
Nilikuwa nimequit maisha kwa sababu ya kukua I was getting addicted to the weirdest things, manze. Hadi mutura.
Sio ni sawa ama ni mbaya?
Hapana, ni expensive. It is very expensive, manze. Na Kanairo hakuna kazi. How are we supposed to live with these addictions? It is not good, manze.
Eh.
It is not fair.
It ain't fair, it ain't fair. Lucy Mwangi mazera kucheki.
It ain't fair.
Lucy Mwangi ati kitu unahitaji tu unahitaji utafute dawa moja yako.
Dawa yangu moja.
Eh.
Kama hebu Lucy suggest one.
Sijui anasema dawa gani moja yako.
Lucy suggest one. Watu wa rehab.
Producer Clinton namuona pale.
Ah, Clint, sijui Clint, tell us if you addicted to anything.
What are you addicted to? Producer Clint.
Kuna peremende fulani nimepatiwa.
Ehe.
Hizo peremende ni peremende, lakini flavor ni ya Chavez.
Ni peremende kweli? Ehe. Yes.
Ni ya Kuber. So you can imagine.
Ehe.
Na sijui mbona nilipewa, apparently they thought niko addicted to kwa hiyo pia. I don't use Kuber.
Wa?
So it is for people who are addicted to Kuber but want to quit.
Ehe.
So kuna peremende zenye pia ziko na ni ka flavor ka sigara.
Oh.
Unapata ingine iko na flavor ya
Marijuana.
Unaona?
Ah.
So it's lingana kenye uko addicted nayo.
Ehe.
So buda, nimekula maswiti hapa, mkisikia breath yangu nanuka Kuber, but I'm not using Kuber.
Ni kutry ku get off.
I am trying to get rid of these addictions. It is crazy, man.
Oi guy.
It is very crazy.
What? Watu wangu, hebu niambieni how we can help Biko the big CEO because ako back in the building na ako back in studio.
Oh, man. Bana.
This is the Quorum Show na ni tu.
Yes.
Nataka nicheze ngoma ya Ndovu Kuu because Ndovu Kuu analandi huku in exactly 3 hours. Atakuwa hapa on 254 Express.
Akiwa live mtamjua.
Aha. Ndovu ni Kuu. Yes, sir. The song that I'm about to play is a new one. It may drop just 2-3 days ago, featuring Vijana Barubaru.
Yes, sir. Barubaru.
Ngoma Rumba, let's get it.
Unanifanya nisikie kunyongwa Hadija ai nani especially ukisonga na nimeshashindwa kubonga Sweetie walai ukienda mbali I miss you strong.
Vunjika mguu nikikupanda, starstruck, you're my muse, twinkle little star, wonder what you are.
The way you whine, girl, your waist give me goosebumps, ooh. Spiritual things what you do, vitu unafanya unani weekend juju ni voodoo. Ooh, can you be my somebody? Shoulder to lean on hadi Yesu warudi kiyama, ushafanya uamuzi kiyama. Basi saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka Money especially ukisaka saka saka tarumba saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka unanifanya nisikie
Tunaka kitu kuniliko, si uniharibu nipeleke Puerto Rico. Soy uno elefante te quiere tu cuerpo, rompe todo. Akiwa line kile nasema, nasikia unawagana mwenyewe mi sitasema, na ukiniagizia nipewe sitadema, after nimalizane na wewe si utahema.
Nani Hadija ai unanifanya nisikie kunyongwa na kukonga Sweetie walai ukienda mbali I miss you stronger especially ukisaka saka saka tarumba saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka Money especially ukisaka saka saka tarumba saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka unanifanya nisikie kunyongwa.
Breathe girl, wachilia waist trainer, playlist ya 90s ni adjust lighting, vaa dress hapana ng'ara tight jeans, mansa kwa thirsty. Oh Lord of mercy, you had me, nataka kandarasi. Did you know that your toes can curl? Night nurse, I'm ready for your curse. Bad girl, come share my world.
Bado na wewe nani especially uki saka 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 tarumba saka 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 tarumba saka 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 tarumba tarumba saka saka tarumba saka saka tarumba saka unanifanya nisikie kunyongwa Hadija ai nani especially ukisonga na nimeshashindwa kubonga Sweetie walai ukienda mbali I miss you stronger. You my lady.
Saka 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 tarumba nani especially uki. Yes sir.
Unanifanya nisikie ku
Nyonga aya. Si mimi nimesema. Is man himself, Ndovu Kuu. Na Ndovu Kuu wame link up na Vijana Barubaru right there with a new one inaitwa Sakata Rumba. Yes sir, yes sir, yes sir. You tuned in to the biggest, the baddest and the Gwane show across East and Central Africa.
Yeah, man.
Yes, I'm talking about
Choir back. The choir is back. The voices are back.
Yes, sir.
Yani, it is amazing.
Oh, yeah.
It is a beautiful afternoon. Eh? When Tuesday ama Wednesday. Unajua hii pombe ni mingi. Tuesday 2:58 on the PM by the inatubamba sana.
Watu wangu, Mutapunguza mihadarati tafadhali.
Nitawacha.
Itabidi sasa tuite Steve Simple Boy wakumbushe hit song yake.
Yeah, man. Vijana
Tuwache mihadarati.
Leo niko moto mazee.
Mnaona vile karibu tupoteze Biko.
That's what's up. Imagine, ujamaa by the way alikuwa rehab. Na unajua shida ya rehab ni gani? Mnakulanga cabbage. Na cabbage haitakangi Piriton.
Cabbage kwani ni mbaya?
Cabbage ni mbaya.
Okay.
Cabbage ninapikangwa jela.
Kwangu na kwangu si jela.
Wewe achana story ya kwako kwanza. So this guy was in rehab. Now the problem with rehab is, when you go there, and that's actually, we need to talk about that on a serious note.
Yes.
Kenyan rehab centers, they say when you go in there, uko sawa.
Uko sawa.
Ukitoka umechizi.
Yeah.
Have you ever heard about that?
Wewe unaona Biko akikaaje? Hivyo ndo umeona Biko?
No, on a serious note, Biko Mungu amemsaidia. Unajua hawa wako na pesa, hawa ni matajiri, hawa mabwenyenye. Hawa wanaenda rehab wanakula pizza, smoky, wanaenda majuu Miami eti trip, eti kureflect.
Yes.
Hawa wako sawa. Hawa wanaenda hiking. Kuna hao wako hapa chini Mathare. You know, other rehab centers.
Yes.
There's a guy, a friend of mine, alikuwa, he was a weed smoker. And the mom took him to rehab. In fact, what she told him, alimwambia twende tao ka trip. Jamaa kujua akaingia kwa gari na mabeste zake. He was taken to rehab.
Yes, sir.
And you know they take you by force. I don't know why it happens that way. Like unashikangwa tu na wasee, unatry kusema, alikuwa anatry kubembeleza. It's a true story by the way. Akatry kuambia mama yake mimi si chizi. The mom took him to rehab by force. Now akiwa pale ndani, according to him, he was a weed smoker.
Why?
And you know, yeah, you know now the stereotype, the mom is a very respected church member.
Just that.
So the stereotype is, oh, kijana ni wa bangi. So anything they do slightly off, anasema, hii ni ile bangi, you know. Hata, you know, you just know how guys stereotype with smokers.
Yes.
Yeah.
So the guy was taken to rehab by force. Alikaa huko hivi bro, every morning na evening unapewa dawa and you become dependent on that drug. Design sasa hata ukikosa, you look forward to taking it. And it becomes, it's such a heavy drug than all the other drugs he had ever used in his life. According to him.
Hivyo ndo Biko ametuambia pia.
Like hiyo kitu inakwanga matembe pure, sijui anazitanga aje. You know?
The things.
So the guy came out after some time akiwa anarandaranda mtaani, because now he alitoka kama amechizi, ana drool, like he's off, ameenda.
Wow.
So he became legit amechizi, you know.
Oh my God.
So anarandaranda mtaani, doesn't take a shower, nini. So one day akiwa amepotea home, because alikuwa anatoroka tu home, anaenda anatafuta mangwai, he was knocked down by a vehicle. Akapigwa na akagongwa na gari, akapelekwa na wasee hapo tu well wishers, wakampeleka Kenyatta. So at Kenyatta is where I found him. And let me tell you, if that is what Kenyan rehab does to you, we need to highlight that and stop it. Because guys are going crazy out there. Kuna wasee tu wako tu hapo hivi, msee alipatikana na fegi mbili. Fegi mbili bro. Umeenda umedungwa matap tap kwa shingo, sijui umefumaniwa na wasee. So how, and then it's a mental issue. Kuna wase wanakuwaga wamechizi na wanaweza kunywa.
This weed thing. Why do people criticize it so much if it's just a natural thing? Like it's just growing from the ground, you know. Nobody's doing shakara business with it, you know. Nobody's adding anything, you know. It's natural. And I hear that it's also used to make drugs, some drugs. So it's useful. It's useful, yani. No?
Definitely.
And so mbona like inakuwaga like people are so uptight nayo, like
I can answer that question.
Yeah.
Okay.
As a person who's been to rehab.
The victim mwenyewe.
As a person who's been to rehab.
Thank you.
In fact, forcefully, vile tu Teddy, I think
Yes.
For real?
98.999999% ya wale wasee wako rehab walipelekwa by force.
Manze.
Na wase wenye wanajiita familia yao na wase wenye wanajiita mabeste wao. Mimi nilishikwa na I'm laughing about it, lakini ni sad bro.
Ati ulishikwa na nani?
It is very sad because wase walikuja kwangu ni mabeste tu.
Very sad. Yeah.
Wa.
Walikuja kwangu saa 9. So mimi najua ni usiku, asubuhi jogoo.
Ya mchana.
Wananiambia wanataka kuchoma, wako na form, wako na kakuota. Mi kufungua gate msee, hivyo ndo nilishikwa, nikastukia niko kwa gari, nikastukia nime
Si unaenda kuchomwa.
Bro, mi nafikiria ati ni surprise. Yaani, ama best wangu, you know, they're crazy friends, lakini bro, nilistukia niko rehab, unaona? So alafu sasa kwa hiyo rehab hata nikaintroduciwa kwa drugs zenye sikuwa natumia, wakitry kufight ile drug yenye natumia. So now I'm addicted to a lot more things than I was before.
Oh my God.
Yeah, man. But let me tell you about the thought process of actually people when it comes to drugs. The guys who are help don't know what they're helping about. Like they don't even know them.
Yeah, because no problem.
Yet come a solution.
Maybe there's no problem.
Exactly. But you see, to them, you have to be to live according to your church on Sunday. If you don't, yeah, man, if you don't have a church home ukistaga,
No.
You need healing.
to them, you need help. To them, you know. And that's the thing about weed. Everyone who says weed is bad is it's someone who has probably never used it.
Yeah.
Has probably doesn't even know what it looks like. But and yeah, and the experience.
Or maybe on time and it wasn't good for them.
Now they're imposing all those things on us. Me, I was told I'm addicted, and I still don't see, sioni kama nilikuwa addicted. But now I am sure now I am addicted after going to rehab. Those guys have introduced me to a lot more drugs than I knew, man. Na zao zinashika, I'm telling you. Zao ni mali safi.
Zao ni mali fine.
Legit. Pedi, wacha kwambie.
Dawa ya moto ni moto.
Pedi wa wenye na supply watu drugs to. So you have to come up going to be able to have a supply. So things that you cannot get Exactly.
Business model.
My God.
Things that you cannot get addicted to, somehow they will tell you you are addicted. Unaambiwa you are addicted to weed, you are addicted to alcohol, you are addicted to this, you are addicted to this, you have a mental issue, you have this.
Oh, I know, I know what you mean. Like, giving a problem and then giving I
Selling the solution.
Yes.
know, giving the problem, selling the solution.
Actually create the problem
Genius, bana.
That's what.
and then
My God.
You sell the solution.
you come up with the solution to that problem that you've just created.
Okay, but now there's this thing that bado hamjanijibu vizuri hapo kwa weed.
What?
Where is the problem there? Where is the problem? That thing is growing from the ground. Nobody can tell me that right now. Sijui.
Bureaucracy.
No, it is.
It's grass.
And guys on the Instagram, on the can comment, research on this, tell us.
Like jaba.
There was a theory going around that the tobacco industry came together and they decided to do away with the industry by stereotyping it. Stereotypes to say that weed, dementia, it causes mental instability, it causes increase in crime in inner cities, it causes just like tu ukienda, uende ocha and you do something and they say umevuta bangi. That ka stereotype, kama mtu amevuta bangi simply because you have rasta, you have shabby hair. Stereotype.
Simply, they know it.
Yeah, and maybe it didn't work for them. You understand?
Maybe they tried it.
So the tobacco industry, since it's also making a lot of money and they want guys to look cool smoking cigarettes but not bang, so they started putting it in movies. So every actor is smoking a cigarette. Looks cool. You know, they look weird. You understand? So Hollywood, that's the main theme.
Shaggy. Making sense.
And even in Kenya.
Oh my God. Yeah, but in In the facts are that this person, akili yake haijakuwa tampered with, like this person ako bado tu na zile dreams zake. This person is focused on not, I think it's people controlling other people's minds.
Benefit.
Yes. And it's unfair.
Manze.
That's rehab and things is in a get. It's so bad, you know, that the actual reason why we are losing our youths is not because the youths are doing this, which is natural, which is something that is, it's just there. It's just there, you know. And now you are making them look like they are victims of what they've not even done.
Now, let me throw another spanner in the works. Eh? The issue is not even just being part of rehab or just attending. The issue attend, the idea of being forced into it, and now the idea of how they live there. Because you're not able to do anything that you want. And people are murdered in there. You know, kuna watu wenye hupona wanagongwa mpaka wanakufa. You know, people are mistreated in there. People who do not obey food for days. It's like jail.
Okay, let me ask you a question.
Understand?
If you, for instance, I'm so sorry.
No problem. No, it's okay.
I'm so sorry, I'm so sorry.
It's okay.
So if you, for instance, no, let me talk. Let me ask Him this question.
Biko.
Yes, sir. Yes, sir.
So Biko, you've ever gone to a rehab center and uliona experience ya huko venye iko, umesema ati uli take more drugs than zenye ulikuwa na take before uende huko, and right now you're more addicted.
Manze, I was a junkie.
Right now you're more addicted. So my is, after all that experience, what would rehab? Can you tell that person not to take the drugs that they find there? Or are they forced to take the drugs?
No, you can't. Can't.
Unakuwa forced?
Yeah, ukiwa hosi lazima umeze dawa.
Why niacha tu hivyo, like, 'cause
Sasa utapona aje? Utapona aje in quotes?
Unapona nini?
You know, listen, to them you are sick. Sawa. So they are trying to help you. In fact, they're helping you.
Okay.
This is the advice I can give. And I cannot give advice to anyone who's already been taken to rehab. Wewe, pole. Ni God na wewe. Unless you went there voluntarily. If you went there with your own set, I'm the one who wants to change, you probably don't even know. And maybe that's why rehab is there. People who rehab has worked for.
Because I'm just thinking, see, I can go to the rehab for counseling.
Yeah.
Not drugs.
Exactly.
Maybe just for them to counsel me, tell me how can I quit using these drugs.
So the advice would be, Before you take someone to rehab, make sure they want to go there.
Fair sana.
And then understand the problem that they are going to use to solve, because you cannot take someone to rehab, sasa wakirudi, now they are up. You know what I'm saying? Now they're craving tap tap.
Oh my God, oh my God.
Now they're craving sleeping pills. They're craving these other pills now, you know. And they're not a problem. Now they've come out.
Alafu tena penye wamekupeleka 1000 people wenye wanakaa kama wewe sasa.
They have Eh, manze, kwanza mnatoka bivi. Ni kama kashule mlikuwa ni ngori, manze.
Ni ngori sana. That is a conversation tuna have right here on the Quorum Show. Now right about now, because tuko hii hour yetu ya pili, I wanna play a song ya guest yako in the building. Alafu then turudi to introduce as she is supposed to be. Right about now, watu wenye wanasikiza ngoma ya background, mapenzi mapenzi, lakini hacha tusikie Baikal herself ako in. Now let's get it from the top.
Hapa nilipo nimegonga ndipo, mimi natulia, ninalishwa kwa kijiko, jiko lipo amepata ndio, koroga na mroga kwa mwiko. Hapa nilipo mimi natulia, ninalishwa kwa kijiko, Pata ndio koroga na mroga kwa mwiko. Me crazy, sikudhani ndani nimevunjwa vunjwa moyo, ila nina feel like it's my first. Jirani wo oh, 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 ananipa penzi kali huyu boy, oh, yangu roho chaita chagonga roho. Jirani wo oh, oh, ananipa penzi kali huyu boy, roho yangu roho akiniacha ita roho. Hapo nimegonga ndipo mimi natulia kwa kijiko, jiko lipo amepata ndio. Za moyoni na feel like it's the right time. Jameni wo oi, wo oi, ananipa penzi.
Yes, sir. Yes, sir.
Na makaa na backup ni gas.
Yes, yes, sir.
Unasikia wewe? Hakuna baridi kwa sababu kuna jiko pia
Ya gas.
Mimi kitu tu nimesikia ni mwiko.
Umepata mwiko kweli. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, introduce. Yes.
Introduction.
Yes, yes, yes. The building with us, tuko na Carl 254, watu wengine alafu.